Bondia Iddi Pialali amezungumza juu ya sakata ambalo linaendelea la Hassan Mwakinyo kufungiwa na kamisheni ya ngumi za kulipwa. Sasa tukamsikiliza bondia Iddi Pialali hapa akizungumza na kituo cha Bongo Boxing Safari kuhusiana na kile ambacho amekizungumza juu ya Hassan Mwakinyo.
Mimi bwana, kwa sababu maamuzi yashapita, maamuzi CBRC washakaa na washaamua, yashapita. Kwa hiyo kwa hili, kwa upande wangu mimi siwezi kuchangia lolote lile na siwezi kulizungumzia kwa sababu tayari maamuzi yashakuwa yapo official. Kwa hiyo kwa maamuzi hayajapita mimi ningezungumzia, lakini siwezi kuzungumzia lolote kwa sababu tayari maamuzi washafanya ni yashakuwa. Kwa hiyo kwa hilo mimi siwezi kuzungumza lolote kwa hilo.
Na basi una lipi la kumshauri kwa kama bondia mwenzako, bondia mkubwa na wewe mwenyewe ni bondia mwenye hadhi yako hapa Tanzania, una lipi la kumwambia Hassan?
Kwa upande wangu mimi bwana Hassani sijafanya mazungumzo naye. Ni mshaji wangu wa karibu, lakini bado sijafanya mazungumzo naye, sijamsikia katika media kuongea kile kilichotokea hapa kati.
Lakini anakutizama, una lipi la kumwambia?
Mimi bwana hata akiniangalia akinitazama ni lalo, lakini mimi cha kumwambia ni kitu kimoja. Yeye kwa sababu siwezi kumpinga kwa ushauri wake kichwani au management yake anakaa nao kwa kushauriana nao, kwa sababu yeye anatoa na management yake wanashauriana kwa swala zima lolote. Kwa hiyo mimi siwezi kuingia kwenye mamlaka yake yeye, ila yeye anachokiona kipo sahihi mwache afanye, na mimi nikiona nipo sahihi nitafanya, lakini siwezi kumshauri na siwezi kumwambia chochote kile, kwa sababu yeye ndio mwenye ushauri wake mwenyewe, yeye ndio serikali yake mwenyewe, kichwa chake ndio serikali yake mwenyewe. Kwa hiyo siwezi kumwambia chochote. Nilichoona kile, nikiona kibaya nitampigia simu, nitamwambia, lakini siwezi kumwambia mbele za watu au za Tanzania wote, hapana. Ila nikiona kuna kibaya nitamwambia, kwa sababu namba yake nayo na huwa nawasiliana naye, nitamwambia kuna moja mbili tatu, lakini kwa hapa siwezi kumzungumzia lolote ile Hassan.
Lakini tukimalizia, mabondia wengi wamekuwa kama wanamkataa fulani hivi kwa namna moja ama nyingine, kulingana labda na maamuzi yake kama ulivyosema. Wewe upo upande gani? Upo kwa mabondia wengi ambao wanamkataa ama upo kwenye upande ambao anasimamia yeye kama Hassan?
Ujue watu wanamkataa kwa sababu yule ana misimamo yake. Na bondia mwenye maisha yako lazima una misimamo ndio uone maisha ni kitu gani. Kwa hiyo mabondia wengi wanashindwa kumuelewa Hassani alivyo. Hassani ana misimamo na misimamo yake ndio fanya maisha yake yawe juu, kwa sababu misimamo alikuwa nayo. Kwa hiyo wote hao wanamchukia, wanamuongelea kwa chuki tu, lakini ukiangalia Tanzania bondia mkubwa aliweka thamani ya boxing Tanzania ni Hassani. Ulaya, nchi duniani, yani Ulaya wanatujua Tanzania nchi aina gani kupitia huyo Hassani. Na sisi wenyewe ngumi zimepanda soko Tanzania kwa sababu ya Hassani. Makampuni wanawekeza kwenye boxing kwa sababu ya Hassani. Kwa hiyo Hassani ana mchango wake mkubwa hapa Tanzania katika boxing. Tusiongee ule unafiki, lakini mchango wake mkubwa sana kwa boxing. Unajua watu wengi sasa hivi wanapenda ngumi kupitia Hassani. Watu wameingia kwenye fight, mtu bwana kama Hassani, umeshaelewa? Niwe nipige hatua kama Hassani na alifanya mambo makubwa sana Tanzania mpaka nje ya nchi na mpaka makampuni yameingiza, kwa sababu kipindi cha nyuma kwa makampuni hakuna. Au kuna makampuni hapo? Haiko kwa makampuni hakuna. Lakini baada ya Hassani kufanya vizuri Uingereza, tayari ngumi zimekuwa na dunia wanatutambua kama Tanzania nchi aina gani na mabondia aina gani. Kwa hiyo kiasi kwamba makampuni wamewekeza kupitia huyo Hassani. Kwa hiyo Hassani mimi nampa big up na sitoweza kumvunjia heshima yake, na bado namheshimu kwa sababu nikimwangalia ni bondia mkubwa. Mimi ni bondia mkubwa, lakini mwenzangu ni mkubwa zaidi kwa sababu alifanya makubwa. Hebu nakuuliza ndugu mwandishi, kwa sababu hao wanamchukia Hassani wamefanya nini Ulaya?
Mwandishi.
Wanaenda kila siku Ulaya, wanapigwa na rudi hapo. Leo hii wamchukia Hassani.
Lakini wengi wao wanasema anauza mechi muda mwingine ili mradi tu apate fedha.
Na anauza mechi nani hapo?
Hassan.
Hassani hauzi mechi.
Na vile vile wanasema hana nidhamu kwa viongozi ama kwa mamlaka za ngumi.
Kwa upande wa nidhamu, kwa mamlaka, kwa viongozi siwezi kuliingilia. Ila tunaingia kwa upande wa mabondia. Mabondia lazima uwe na misimamo ndio ili utoboe. Bila kuwa na misimamo huwezi kutoboa. Hassani ana misimamo. Na mbona hayumbishi na hayumbi. Umeona, lakini wengi wanayumbishwa, wanayumba na mbona maisha. Lakini mbona mtu hawezi kuyumbishwa na hawezi kuyumba kwa sababu mnamuona na maisha. Kwa hiyo anachoongea, anaongea anajisikia kwa sababu anaenda na hadhi yake ilivyo. Hadhi ya Hassani ana hadhi kubwa, kwa hiyo anaenda na hadhi yake ilivyo. Kwa hiyo huwezi kumuumbisha mtu kwa Hassani, anajielewa, anajitambua. Umeshaelewa? Kwa hiyo wao wanamuongelea mabondia hao wengine bado hawajielewi na bado hawajitambui. Labda wana misimamo bondia. Na ili utengeze maisha yako ina misimamo, ina maisha kwenye box. Usikubali kupelekwa pelekwa. Kwa hiyo wengi wanaongea mabondia wana chuki. Umeshaelewa? Wana chuki.
Haliangalii hili kwa sababu ni bondia mwenzetu. Kama Hassan ana makosa mpigieni simu. Hiyo ni bondia mwenzetu. Sisi ni hii ni boxing, ni sisi tunategemeana. Mbona tunakutana kwenye misiba, tunakutana kwenye mashughuli, tunakutana kwenye masherehe. Umeshaelewa? Kama mtu ameharibu mweke chini, lakini usimzungumzie kwenye media kwamba Hassan sio mtu mzuri, sio hiyo haifai, kwa sababu tayari sisi wenyewe tunajishusha vyeo. Mbona hata wenzetu wasanii wanaona umoja? Unakuta kitu kama mwenzetu akizingua wanakaa naye chini, unamwambia anakaa sawa.
Nini mtazamo wako kutokana na kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Unamkataa kwa sababu yule ana misimamo yake. Na bondia mwenye maisha yako lazima una misimamo ndio uone maisha ni kitu gani. Kwa hiyo mabondia wengi wanashindwa kumuelewa Hassan alivyo. Hassan ana misimamo na misimamo yake ndio fanya maisha yake yawe juu, kwa sababu misimamo alikuwa nayo. Kwa hiyo wote hao wanaomchukia, wanamuongelea kwa chuki tu, lakini ukiangalia Tanzania bondia mkubwa aliweka thamani ya boxing Tanzania ni Hassan. Ulaya, nchi duniani, yani Ulaya wanatujua Tanzania nchi aina gani kupitia huyo Hassan. Na sisi wenyewe ngumi zimepanda soko Tanzania kwa sababu ya Hassan. Makampuni wanawekeza kwenye boxing kwa sababu ya Hassan. Kwa hiyo Hassan ana mchango wake mkubwa hapa Tanzania katika boxing. Tusiongee ule unafiki, lakini mchango wake mkubwa sana kwa boxing. Unajua watu wengi sasa hivi wanapenda ngumi kupitia Hassan. Watu wameingia kwenye fight, mtu bwana kama Hassan, umeshaelewa? Niwe nipige hatua kama Hassan na alifanya mambo makubwa sana Tanzania mpaka nje ya nchi na mpaka makampuni yameingiza, kwa sababu kipindi cha nyuma kwa makampuni hakuna. Au kuna makampuni hapo? Haiko kwa makampuni hakuna. Lakini baada ya Hassan kufanya vizuri Uingereza, tayari ngumi zimekuwa na dunia wanatutambua kama Tanzania nchi aina gani na mabondia aina gani. Kwa hiyo kiasi kwamba makampuni wamewekeza kupitia huyo Hassan. Kwa hiyo Hassan mimi nampa big up na sitoweza kumvunjia heshima yake, na bado namheshimu kwa sababu nikimwangalia ni bondia mkubwa. Mimi ni bondia mkubwa, lakini mwenzangu ni mkubwa zaidi kwa sababu alifanya makubwa. Hebu nakuuliza ndugu mwandishi, kwa sababu hao wanamchukia Hassan wamefanya nini Ulaya?
Mwandishi.
Wanaenda kila siku Ulaya, wanapigwa na rudi hapo. Leo huja wamchukia Hassan.
Lakini wengi wao wanasema anauza mechi muda mwingine ili mradi tu apate fedha.
Na anauza mechi nani hapo?
Hassan.
Hassan hauzi mechi.
Na vile vile wanasema hana nidhamu kwa viongozi ama kwa mamlaka za ngumi.
Kwa upande wa nidhamu, kwa mamlaka, kwa viongozi siwezi kuliingilia. Ila tunaingia kwa upande wa mabondia. Mabondia lazima uwe na misimamo ndio ili utoboe. Bila kuwa na misimamo huwezi kutoboa. Hassan ana misimamo. Na mbona hayumbishi na hayumbi. Umeona, lakini wengi wanayumbishwa, wanayumba na mbona hawana maisha. Lakini mbona mtu hawezi kuyumbishwa na hawezi kuyumba kwa sababu mnamuona na maisha. Kwa hiyo anachiongea, anaongea anajisikia kwa sababu anaenda na hadhi yake ilivyo. Hadhi ya Hassan ana hadhi kubwa, kwa hiyo anaenda na hadhi yake ilivyo. Kwa hiyo huwezi kumuumbisha mtu kwa Hassan, anajielewa, anajitambua. Umeshaelewa? Kwa hiyo wao wanamuongelea mabondia hao wengine bado hawajielewi na bado hawajitambui. Labda wana misimamo bondia. Na ili utengeze maisha yako ina misimamo, ina maisha ni box. Usikubali kupelekwa pelekwa. Kwa hiyo wengi wanaongea mabondia wana chuki. Umeshaelewa? Wana chuki, haliangalii hili kwa sababu ni bondia mwenzetu. Kama Hassan ana makosa mpigieni simu. Hiyo ni bondia mwenzetu. Sisi ni hii ni boxing, ni sisi tunategemeana. Mbona tunakutana kwenye misiba, tunakutana kwenye mashughuli, tunakutana kwenye masherehe. Umeshaelewa? Kama mtu ameharibu mweke chini, lakini usimzungumzie kwenye media kwamba Hassan sio mtu mzuri, sio hiyo haifai, kwa sababu tayari sisi wenyewe tunajishusha vyeo. Mbona hata wenzetu wasanii wanaona umoja? Unakuta kitu kama mwenzetu akizingua wanakaa naye chini, unamwambia anakaa sawa. Anakaa sawa.